Mtoto wake ambao kwamba ni shekhe lake. Sallu ala Muhammad. Na haya mimi nilimuuliza mwenyewe wakati wa uhai wake kutaka kupata faida, kwa nini umetagua Said Ali Badawi? Akanambia kwa sababu shekhe langu Said Muhammad Bahsan atafurahi zaidi, nimemtagua baba yake. Na haya ndio alikuwa akiyasoma, namna alivyoona namna gani huyu anamtii baba yake, anampenda na kumsikiliza, na mahaba makubwa yalikuwa baina mtoto na mzee wake. Kwa hiyo akatagua kwamba yeye aite siku hii kwa jina la Ali Badawi. Na Said Ali Badawi akiwekewa siku kama hii kukumbukwa, kwa hakika ni astahiki zaidi ya haya, kwa sababu ni mwanachuoni arrabani, mwanazuoni waliowekelea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuwa na kujifakhiri wala kujionesha wala, lakini Mwenyezi Mungu alimpa ilmu, ile ilmu ikawa haimfichi. Kwa hata ukitaka kujificha na kujitonesha mbele za watu, lakini ile ilmu huwa haikubali mpaka ujulikane. Kwa hiyo Said Ali Badawi astahiki kila namna afanyiwe mambo kama haya, na mambo ya kukumbukwa yeye ndio kukumbukwa ilmu, kwa sababu mimi naona kwamba almarhum Sheikh Ramadhani, Mungu amrahamu, aliweka mambo haya ili kwa ipatikane mambo matatu. Kwanza, ipatikane kuhuika na kuhurumi na kuwarehemu mashekhe zake. Pili, ipate kudhihiri kazi ya ilmu, yani ilmu ni kuidhihirisha ilmu. Na tatu, kupatikane watu watangamane na kujuana na kupanana maarifa na kubadilishana maoni. Kwa hiyo haya ndio ilikuwa ni lengo lake kwa hakika, na yamepatikana, na Mwenyezi Mungu amejalia kwa ile hikma yake na mambo haya aliyopanga, imekuwa na sasa ni siku ambayo kwamba pia hukumbukwa yeye kwa kazi zake na kukumbukwa kifo chake, kwa sababu bila shaka kwa kazi aliyoifanya kubwa yastahiki akumbukwe, kama wengine wanavyofanyiwa hauli na ziara, ilikuwa na yeye afanyiwe ziara, lakini alhamdulillah ziara ndiyo hii. Hii ni siku ya Ali Badawi, siku ya Said Ali Badawi, na ni siku ya kukumbushwa, siku ya ilmu na siku ya kukumbukwa mwanzishi wa kituo hichi na mwanzishi wa mambo haya yote, naye ni shekhe letu, mwalimu wetu, Mwalimu Ramadhan. Na mimi nikisema ni mwalimu wetu kwa sababu kabla ya kuwasomesha nyinyi, kabla hii elimu kuileta huko, alitusomesha sisi kule, mimi na kaka yangu Sheikh Bahassan. Kwa amri ya baba yetu alimwambia marhum Ramadhani wasomeshe hawa. Kwa hiyo tukakaa kwake tukawa tunasoma. Kwa hiyo tunaifakhiri kwamba yeye ni shekhe letu. Kabla kuileta huko elimu alikuwa alieneza ilmu pale pale Lamu. Na mambo kama haya kwa hakika ni ile taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwamba akija huku ataasisi na upande wa wanawake taalim, kwa sababu yeye hakuwa ameshughulika na mambo ya taalimu ya wanawake wala kuwapitia wala kuwasomesha wala hakujua habari hizo. Yeye alikuwa ni kusoma yeye mwenyewe na kushughulika na mzazi wake na mlezi wake Alhabibi Darus bin Habib Saleh, Mungu awarahamu. Lakini kwa ile bidii yake na taufiki yake na ile fathi aliyopewa, Ndio ile kupewa ruksa ende zake, basi aliambiwa kila lema na kila zuri na kila la maendeleo nenda kayafanye. Mwenyezi Mungu ndio akamfungulia, ndio akawa anapatikana mambo kama haya. Kwa hakika tuna mengi ya kuyasema kuhusu almarhum Sheikh Ramadhani kwa kazi yake aliyoifanya kubwa mpaka leo twashuhudia na bila kuambiwa, ukisikia na ukiwaona na ukisikia kasida zinazotolewa utajua tu kwamba hapa kuna kazi imefanywa. Na Waswahili kule kwetu husema ukiona kinaogelea basi huwa kimeundwa. Ukiona boti inaolea kwenye bahari huwa si bahati tu kwamba imeundwa. Kwa hiyo alhamdulillah kuna kazi kubwa imefanyika, na kasida iliyotolewa tulifurahi nayo, na ndani yake kuna dua ya samia dua farij ala kulli mahzun wakfi kulla albalia. Muomba Mwenyezi Mungu ya samia dua Rabbi farij ala kulli mahzun wakfi kulli albalia, atuondoshee kila jambo la huzuni, kila jambo la tabu, jambo la mashakili na musiba. Wakfi kulla albalia, na balaa zote Mwenyezi Mungu atuondoshee. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia hili lipatikane, tuwe ni watu wema inshallah taala. Mwenyezi Mungu atuondoshee balaa zote na atuwafikie tuweze kufanya mambo ya kheri. Misingi hii tulioatiwa na sisi tuendelee nayo inshallah, na Mwenyezi Mungu amwezeshe ndugu yetu na Muadhi na ndugu zake na wote waliosimamia inshallah waweze kuyasimamia mambo kama haya, majukumu kama haya waweze kuyabeba, na Mwenyezi Mungu awafikie, awape kila la khairi inshallah taala. Wassalamu alaikum.
Hakika wanastahili dua nyingi na damu kubwa sana wasimamizi wa mambo kama haya. Huu ni utulivu ulioko hapa sio wa kawaida. Nyuma yake kuna walimu wazuri, heshima na adab ni kubwa sana. Huu ni utulivu ni mkubwa na unaashiria masomo ya watu yanayoingia akilini. Hapa nimeambiwa kuna Sheikh Abubakar Shelali Ashirazi kutoka biatha kutoka Mambrui, ana mashairi anataka yatoe kwa mnasaba wa Sheikh Ramadhan Sungu. Falyatafadhal mashkur.